Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Shukrani za dhati ziende kwako wewe ambaye umechagua kuwa mwanafamilia wetu kwa kuhakikisha kwamba unagusa maneno mekundu ama ushagusa maneno mekundu ambayo yamesomeka subscribe, lakini pia kaona sio vyema ukatana notification, ila nikuombe wewe ambaye huenda ikawa ndo mara yako ya kwanza kabisa kupita hapa Talent Online TV na ukajikuta kwamba umependezwa na komenti zetu, basi usiishie kuzitazama tu, gusa maneno mekundu ni kuombe yanasomeka subscribe, lakini pia kwa pembeni pale baada ya sekunde mbili tatu hivi kutatokea kialama cha kikengele, kiguse na hicho. Hii ni kumaanisha utajiunga katika familia yetu ama utakuwa mwanafamilia wa Talent Online TV. Bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi tuko Msimbazi ambapo tunaambiwa Mugalu aitaka rekodi ya striker Yanga, lakini pia nitakuwa na habari kuhusiana na Mazembe kumtoa Ramadhani Singano kwa mkopo Nkana, lakini pia nitakuwa na habari kuhusiana na Kalinyo kuumia. Lakini vema zaidi ukatufuatilia pia Instagram kule kwa jina letu moja tu ambalo ni Talent Online TV. Basi moja kwa moja tunaambiwa Mugalu aitaka rekodi ya striker Yanga. Ni striker gani huyo? Twende sambamba. Ni kwamba akiendeleza rekodi ya kutupia mabao striker wa Simba Mkongomani Chris Mugalu ametamba kwamba anaweza kuvunja rekodi ya striker wa zamani wa Yanga Mohamed Hussein Machinga ya kufunga mabao mengi kwa msimu mmoja. Mugalu ameongeza anaweza kuvunja rekodi hiyo ya Machinga ya kufunga mabao 26 ndani ya msimu endapo tu kocha Sven Vandenbroeck ataendelea kumpa nafasi kikosi cha kwanza. Machinga ndiye anashikilia rekodi ya mchezaji wa ligi kuu bara kufunga mabao mengi ndani ya msimu mmoja, ambapo alifanya hivyo mnamo mwaka 1999 alipachika mabao 26. Lakini kwa sasa Mugalu aliyetua Simba akitokea Lusaka Dynamos ya Zambia amefunga mabao matatu kwenye ligi huku akiwa na mabao 7 ya jumla ikiwemo ni mechi za kirafiki. Mabao hayo aliyafunga dhidi ya Mlandege kwenye mechi ya kirafiki, alifunga mawili Vital O katika Simba Day moja, lakini African Lyon moja na ligi mbele ya Biashara United Gwambina na JKT Tanzania. Star huyo alipiga stori na Champions Jumatatu na kusema kuwa kwake kama akiendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza ana nafasi kubwa ya kufunga na kufikia rekodi hiyo ya Machinga. Nukuu, anasema kuhusu kufunga idadi hiyo ya mabao na kuivunja, inawezekana kabisa endapo tu kocha ataendelea kunipatia nafasi ya kucheza mara kwa mara. Nikiwa na uhakika wa kucheza basi hii sio jambo gumu sana kufikia idadi hiyo ya mabao, kwa sababu naamini naweza kufunga katika kila nafasi ambayo nitaipata. Ndivyo alivyomaliza Chris Mugalu namna hiyo. Lakini pia nikienda pale Mazembe naambiwa Mazembe amtoa Singano kwa mkopo Nkana, na ni kwamba klabu ya TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC sema hivyo imefikia makubaliano ya kumtoa kwa mkopo kwa mwaka mmoja mchezaji wa zamani wa Simba Sport Club na Azam FC Mtanzania Ramadhani Singano kwenda Nkana FC ya Zambia. Singano alijiunga na TP Mazembe pamoja na Eliud Ambokile, lakini uwepo wa wachezaji mahiri lukuki katika klabu ya TP Mazembe kumemfanya kukosa nafasi ya kucheza, hivyo kuhatarisha viwango walivyokuwa navyo. TP Mazembe pia inaarifiwa kuwatoa kwa mkopo Singano na Isaac Amo kwenda Nkana FC ili wapate muda wa kucheza na kurejesha makali yao yaliyowashawishi kumradhi mabosi wa vigogo hao Moise Katumbi Chapwe kufunga pochi yake kuwasajili. Nikihamia pale Jangwani naambiwa Kalinyo aumia mazoezini. Ni kwamba mtaalam namba moja wa kupiga mipira ya foul kona na kutengeneza pasi za magoli ndani ya timu ya Yanga Carlos Kalinyo kwa sasa anatibu jeraha lake alilopata ndani ya Yanga ambayo inajiandaa na mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Polisi Tanzania.
Nyota huyo raia wa Angola aliumia jana Oktoba 19 kwenye mazoezi ya timu na yaliyofanyika Kigamboni, jambo ambalo lisababisha apewe huduma ya kwanza akisubiri ripoti kutoka kwa Dr. ili kujua maendeleo yake. Kwa mujibu wa meneja wa Yanga Hafidh Salehe, nyota huyo hajaumia sana kwa kuwa alipata mshtuko kwenye mazoezi, hivyo mashabiki wasiwe na mashaka. Nukuu, anasema kweli Carlos alipata majeraha lakini ni si makubwa sana kwa sasa, hivyo mashabiki wasiwe na mashaka katika hili, matarejea kwenye ubora wake. Kwa sasa kikosi kinaendelea na maandalizi kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Polisi Tanzania. Mashabiki wajitokeze kwa wingi kuipa sapoti timu yao. Ndani ya Jangwani, kiungo huyo wa kimataifa wa Angola ametoa jumla ya pasi 2 na kufunga bao moja kati ya mabao 7 ambayo yalifungwa na timu hiyo. Yanga itacheza na Polisi Tanzania mchezo wa sita ndani ya Ligi Kuu Bara, ambapo mchezo huo unatarajiwa kuchezwa Oktoba 22 uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam saa 10 jioni. Carlos Carlinhos huyo anaambiwa ameumia na mambo yanaweza kuwa magumu, lakini kila jambo linawezekana, mambo yakawa mazuri. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Carlinhos huyo, na tunaambiwa sasa sijui itakuwaje. Sawa. Lakini nikimaliza kwa upande wa habari za michezo za kimataifa, naambiwa Cavani anza mazoezi ya tayari kuivaa PSG. Ni kwamba hatimaye mshambuliaji mpya wa timu ya Manchester United Edinson Cavani ambaye alisajiliwa dakika za lala salama kutoka Paris Saint-Germain PSG ameanza mazoezi Jumapili na kikosi cha kwanza baada ya kukamilisha wiki mbili za kujiweka karantini pale nchini England. Cavani ambaye analipwa pound 200,000 kwa wiki amejumuishwa kwenye kikosi kinachofanya mazoezi, lakini haijathibitishwa kama atasafiri na timu hiyo kwenda jijini Paris, Ufaransa, kuwavaa watajiri wake wa zamani PSG kwenye mechi ya ligi ya mabingwa Ulaya ambayo nitachezwa leo usiku hapa masaa ya nadhani itakuwa ni saa 4 hivi ama saa 3:45, ambayo ni msimu wa 2010 na pia alikaa pale PSG kuanzia 2013 hadi 2020. Kwa hiyo amedumu PSG kwa miaka 7. Forward huyo wa kimataifa wa Uruguay amesema anatarajia yupo tayari kuipokea hali atakayokutana nayo kwenye uwanja wa Stade de France licha ya kutokuwa na mashabiki. Anasema lakini pia atajikuta na atakuwa anajihisi kwamba ni hali ngumu kutokana na kwamba ni timu yake ambayo amekuwa nayo muda mrefu. United watakuwa ugenini kuwavaa PSG kwenye mchezo wa kundi H utakaopigwa leo usiku. Itakuwa mechi ya kulipa kisasi, matajiri hao wa jiji la Paris wakiingia na kumbukumbu ya kutupwa nje ya michuano msimu wa 2018-19 wakifungwa 3-1 na kuondolewa kwa faida ya goli la ugenini. Bwana, ni kushukuru wewe ambaye umetazama kwa muda wote. Sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu, lakini pia usisahau kusubscribe, share, comment, like